Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nashila John Liza. Moja kabisa, namshukuru Mungu kwa sababu amemuondoa mtoto wangu katika roho ya mauti. Mwaka 2020 mwezi wa 7 alishikwa na roho ya mauti kiasi ya kwamba watu walikata tamaa sana. Glory alikuwa hatembei, alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Nywele hizi zilikuwa zimekwisha kichwani kwa sababu ya ugonjwa aliokuwa nayo, zikawa kama vile zimenyonyoka. Kwa hiyo ikawa kuna mafarakano nyumbani kwamba roho ya kashako imemuingia. Namshukuru Mungu sasa hivi Glory amerudishiwa nywele maradufu, yani imejaa mpaka unamshangaa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamkumbuka Glory jamani?
How many people remember this young lady?
Alikuwa atembei, alikuwa afya yake ni mbaya, alikuwa hawezi kula.
She was in a very bad situation. She couldn't eat.
Oh, Mungu ni wa ajabu.
God is very amazing.
Kimwangalia Glory.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Huyu mtoto ana shida gani?
Mtumishi ameshaenda hospitali mpaka Muhimbili, lakini wanasema kuna bakteria wameingia kwa njia ya koo la hewa,
Ndio. Wanaenda kumshambulia ndani ya tumbo lake.
wanashambulia ndani ya tumbo na kwenye ngozi, alafu inakwenda kumpeleka kwenye jointi zote, hatembei na viungo vyote vinauma.
Bebe mtoto njoo hapa. Simama hapa. Ndio maana Mungu anaona. Sikio lake si zito hata asisikie. Ndio maana mwenye kuponya ni Mungu. Anaposema atakuja kama mkondo wa mto ufurikao unaendeshwa na pumzi yake, ni miujiza. Kwa mwanadamu inapita ufahamu wake. Baba, asante kwa sababu namfungua mtoto huyu kutoka kwenye vifungo vya mauti. Mauti na kuzimu ilikoshikilia nafsi ya mtoto huyu na kuachilia roho ya mateso. Hakuna mauti tena kwa jina la Yesu. Mauti urudi kuzimu. Naachilia uzima kwenye viungo vyako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama mwanangu. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Jesus. Mpe Yesu makofi kabisa. So, mtoto alikuwa hawezi kufanya nini?
Alikuwa hawezi kutembea, jointi zote zinauma,
Alikuwa hawezi kutembea, jointi zote zinafanyaje?
zinauma. Alafu akawa anasema amechoka, yaani mwili mzima unamuuma.
Ulikuwa umechoka. Lakini sasa tunaona Mungu amemfanyaje?
Amina.
Amemuinua. Mungu alimuona. Ndio maana saa ile nikati naomba hapa nilitamka. Nikiwa kule nafuatilia huko, Mungu ananiambia tamka, kuna mtoto ameletwa. Ninaona pumzi ya Mungu inapita kwa mtoto mwenye shida. Kuna mtoto ameletwa na shida. Naona pumzi ya Mungu inapita juu ya yule mtoto. Katika jina la Yesu Kristo. Pumzi ya Mungu inapita. Uweza wa Mungu unapita kuforce kila nguvu iliyokamata yule mtoto.
Kwa jina la Yesu Kristo, achilia. Kuna mtu ana mtoto mgonjwa, uletee mtu mwenye mtoto mgonjwa. Jesus. Ndio huyu. Kuanzia leo mtoto yuko huru.
Ushuhuda unaendelea.
Nilikwenda kumfanyia check up, daktari akampima kila mahali, akafanyiwa check up vizuri. Daktari akaniambia Glory anaendelea vizuri na sasa hivi hana shida yoyote, na safari za kwenda Muhimbili hakuna tena. Namshukuru.
Haleluya.
Glory wakati alikuwa ni mgonjwa, alikuwa kwenye darasa la mtihani wa taifa. Glory kipindi hicho hakuweza kusoma kabisa, alikuwa na safari za Muhimbili na alikuwa na matatizo ya kutembea, hawezi kwenda shuleni. Nikamwambia baba askofu, Glory yuko kwenye mtihani wa taifa darasa la 4. Akamshika akamwombea. Mungu ni mwema, amefanya mtihani wake mwaka mzima, amesoma darasani miezi miwili tu kama na wiki kadhaa. Ikafika mwezi wa 11 kipindi cha mtihani, akafanya mtihani. Kipindi cha matokeo ya darasa la 4 nikaenda shuleni. Mkuu wa shule akaniambia, "Hey Mama Glory, Glory ametufanyia surprise." Akaniambia Glory amefaulu kiwango kizuri.
Haleluya. Haleluya.
Ushuhuda wangu wa mwisho ambao ulikuwa ni watatu na ambao nazidi kumshangaa Mungu tena namshangaa sana. Nakumbuka kuna kipindi fulani kuna mama mmoja alikuja nyumbani kwangu, alivyomwona Glory anaendelea vizuri akaniambia, kupitia Glory watu wengi watamtafuta Mungu. Eneo ninaloishi kila wanaomuona Glory wanasema Vuka Yordani iko wapi, na wengine wamekuja.
Haleluya.